Aliyekuwa mwigizaji maarufu wa filamu hapa Tanzania marehemu Mzee Small amezikwa leo jijini Dar es Salaam katika makaburi ya Tabata Segerea, akisindikizwa katika safari yake ya mwisho na umati mkubwa wa waombolezaji wakiwepo wasanii na wadau mbalimbali. Mzee Small ambaye atakumbuka kwa umahiri wake katika sanaa ya filamu hususan akiwa na mwigizaji mwenzake Bi Chau, alizaliwa miaka 59 iliyopita, amefikwa na umauti baada ya kuugua ugonjwa wa kiharusi tangu mwaka 2012. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Rest in peace.
Ngoja niondoke.
Kwanza hujapata tuzo, bubu.
Kwanza tuzo zenyewe hujapata mtu.
Yesu wangu unanikana kisa nimekosa tuzo leo. Nilichukua saba bubu.
Msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwa sasa anawakilisha poa Tanzania katika anga za kimataifa kwa sasa, namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya safari yenye ushindani mkubwa ya kuwania tuzo kubwa kabisa za muziki Afrika kumalizika mwishoni mwa wiki bila kupata tuzo hata moja katika vipengele viwili alivyokuwa ameshindania, ametoa moyoni kuhusiana na kilichotokea.
Katika moyo kunajua kuna plan A na plan B, ina maana kuna A na B, lolote litakalotokea lazima liwepo. Lakini lazima ujipe kwa imani kama mimi nitaenda nitachukua na vitu kama hivyo. Lakini matokeo yakatoka tofauti, hatubahatika kupata hata moja kabisa. Lakini kwangu mimi kiukweli imenifunza na imenifunza mengi sana, kwa sababu wakati nafanya number 1 na record ile nyimbo ilikuwa kama ndio nyimbo ya kwanza najaribu kuifanya kutafuta Africa market, natafuta soko la Afrika kama vipi itawezekana kufanya nyimbo mimi Africa nikapenya, kwa sababu back in the days nyimbo zangu zilikuwa zinapigwa tu Tanzania, zinapigwa East Africa. Ukienda Nigeria, ukienda Ghana, ukienda Cameroon, ukienda Cote d'Ivoire, ukienda South Africa, they don't know anything about my song. Hawatambui kabisa kuhusu nyimbo zangu. So ilibidi nianze kutumia kazi sasa, ninafanyaje ili niweze kupenyesha muziki wangu uende Afrika nzima. Nakuja naambiwa umechaguliwa katika MTV kama msanii bora wa kiume Afrika. Nilifurahi sana kwa sababu hata nilijua naweza nikachaguliwa nikiwa katika kategori za East Africa tu, msanii wapi kutoka East Africa sio, lakini msanii bora wa kiume kutoka Afrika, na nikaweka na wasanii ambao nawajua kabisa na wasikia nyumbani wana hit na ai, hawa jamaa. Kiukweli ikanionyesha, ikanifunza kwamba kumbe nikifanya hivi na hivi inawezekana.
Diamond ambaye mbali na kukosa tuzo alifanya bonge moja la show, vile vile ameweka wazi kuhusiana na projects kubwa kabisa za kimataifa kutoka kwake ambazo zitafuatia baada ya tuzo hizi kubwa kupita.
I'm about to release my new track ambayo nimefanya na Iyanya. Nafikiri next week itakuwa inadondoka, nyimbo nimefanya na Iyanya. Then after that zinaweza zikaambatana pamoja na nyimbo ya Tanzania, kwa sababu natoa nyimbo mbili. Natoa nyimbo ya East Africa na nyimbo ya kuna upande wa Afrika, kwa sababu ni market mbili tofauti, so lazima utumie technique za kuweza kuzifanya hivyo ili uweze kuwin market zote. So nitafanya hivyo.
Kili Music Tour 2014 imeweza kukidhi kiu ya burudani ya muziki wa wakazi wa Kahama na vitongoji vyake waliojitokeza kwa wingi kufurahia burudani ya kikwetu kwetu, ikiwa ni onyesho lingine kubwa kabisa na la mafanikio lililofanyika Jumamosi pale katika uwanja wa Halmashauri. Hivi ndivyo watu walivyojirusha. Sasa majeshi yanahamishiwa Songea katika uwanja wa Majimaji Jumamosi ya tarehe 14 mwezi huu kwa kiingilio cha shilingi 2500 tu, na unapatiwa Kilimanjaro moja bure. Ni Kili Music Tour 2014, zungusha kikwetu kwetu Songea. Tunajua kuwashika Chezea. We're coming, man. Don't miss it.
Unataka nini juu ili upate na mimi? Usiku natazama juu, naona mbingu na nyota.
Yo, what up, what up, East Africa, it's your boy AY, sio mzee wa commercial, unaangalia E-Newz, babe. Hala.
Yes, Dominic Nyalifa Chezea is Dominic Nyalifa katika alafa vyetu moja kwa moja. Kuna Baby Drama, she looks sweet. Sexy. Huyu ni Nuru Idi kutoka Arusha EATV, mnatisha ile kinoma noma, mpo juu hala EATV. Thank you my baby Nuru. Wasalimie sana huko A-Town. Brother mwingine anasema mimi naitwa Ruby Titan, ni mwanamuziki wa Bongo Flava, anatuma hala 5 kwa mpenzi wangu aliyenipenda hata kabla sija hit na ananipa support pia katika muziki wangu, na siache kuangalia E-Newz kila siku na Nyalifa akiwakilisha kila siku. Wote sema hala 5. Hey, bwana, kama huyo baby anajua hilo basi una bahati kuwa naye. Kuna brother mwingine hapa katokea kinadhifu kabisa ndani ya koti lake zuri kabisa la purple. Hala 5, it's your boy Arnold Rodrick from Sumbawanga Majengo, na pala baba na mama wakiwa Sumbawanga na dogo zangu wakiwa Dar es Salaam. Pia hala kwa bro Stefan Shayo akiwa Mbeya City. Hala 5 kwa sana kwa seminari wote wa Hanga, seminari iliyopo Songea. Songea Mnajua moto unakuja sasa hivi hapo Kidi Music Tour. Okay, kuna shikaji mwingine hapo ameambiana kuangalia pembeni, si style gani sijui. Anasema it's me Gibson Kawago from Mafinga na Nyabe at Pipeline Tuition Center. Thank you very much. Usalimie sana huko mshikaji wangu. Katika video ya arafa vyetu kwa siku ya leo, let's check it out. It's me Dominic, kama kawaida basi tunawakilisha EATV. Z.
Hai, naitwa Kase, inatokea pande za Isyesye na hapa hai marafiki zangu ya Heli, Mati na Njelista, na sisahau kumsalimia kakaangu Junior na Mnyapala. High five.
E-Newz.